Ulikuwa mkutano wa haraka wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani kwa Afghanistan hawa waliohamishwa. Maelfu wengi kama wao wamepitia uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ramstein kuelekea maisha mapya nchi za magharibi. Siku ya Jumatano, uwanja huo ulikuwa eneo la mazungumzo kushughulikia mashaka katika taifa walikoondoka. Antony Blinken na mwenzake wa Ujerumani Heiko Maas waliitisha mkutano wa mtandaoni wa mawaziri kutoka mataifa 20.
Der amerikanischen Seite hier in Ramstein zu helfen, ihre Evakuierungsaktivitäten.
Kwenye ajenda, namna ya kushirikiana na uongozi mpya wa Afghanistan. Lakini baada ya mazungumzo, maneno ya mashaka kutoka Marekani na Ujerumani.
The Taliban named a new interim government.
Taliban wametangaza serikali ya mpito.
We're assessing the announcement, despite professing that a new government would be inclusive.
Tunatathmini tangazo hilo, lakini licha ya kuahidi serikali mpya itakuwa jumuishi, orodha ya majina yaliyotangazwa inahusisha wanachama tu wa Taliban au washirika wao wa karibu na hakuna wanawake.
The announced list of names consists exclusively of individuals who are members of the Taliban or their close associates, and no women.
Vor diesem Hintergrund stimmen uns die Nachrichten, die uns gestern Abend aus
Habari za jana hazitupi matumaini. Uundwaji wa serikali ya mpito isiyojumlisha makundi mengine hauendi vyema na ushirikiano wa kimataifa na utulivu katika nchi, na tunatumai hili litashughulikiwa wakati serikali ikiendelea kuundwa.
Die notwendigen Signale dafür gesendet werden.
Yalikuwa mashaka pia mjini Kabul. Dazeni kadhaa za wanawake waliandamana dhidi ya utawala wa Taliban. Wanataka kuwa na sauti katika serikali mpya na pia haki ya kufanya kazi na kwenda shule. Lakini ni hatari kulipinga kundi hilo. Video hii inawaonyesha wanachama wa Taliban wakiwapiga waandamanaji wa kike. Ili kudai haki zao, ni wazi kwamba wanawake wa Afghanistan watalazimika kukabiliana na kitisho cha vurugu.